Kwenye kila hatua unapaswa kumshukuru Muumba, kwani wapo wengi ambao wamenyimwa pumzi wakati huu. Mimi naitwa Saidi Tuntu, nipo na Godlisten Muro, mwamba kweli kweli, wengine wanamuita engine ya football, wengine wakaenda mbali kabisa, kwa sababu sasa hivi ana vyeti ambavyo vimethibitishwa, wanamuita kocha. Kocha, uko sawa sawa?
Niko salama kabisa. Naona unawaza sana kusema vimethibitishwa vipi.
Mambo?
Vimethibitishwa na FIFA kupitia mwanachama wake TFF na vina muhuri kabisa wa viongozi wa juu.
Ndio.
Kwa hiyo
Lakini mpaka leo hujapata timu.
na timu. Unakuwaje kocha una timu?
Kwa timu gani?
Sema tukionekana studio unaona sasa mbona kocha alafu ndio tuko studio.
Ndio.
Kumbuka kama naingia studio saa 10 asubuhi sina train bana. Kama naingia studio saa 2 usiku jioni, hata kama nina mechi ya timu yangu si nimecheza na nimeshajiandaa, niko zangu JMUS.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa sababu tangu upate cheti kile ni kama miezi miwili hivi.
Yes, of course. Na unajua elimu ya kocha inaendelea, una upgrade kila siku. Kesho kutwa utaenda utasoma tena.
Sasa tuambie rekodi zako mpaka sasa hivi, miezi miwili ni nyingi.
Sasa je, ndo waandishi ambao kocha Jamhuri Kihwelo Julio Alberto Tarantini Pereira hataki kuwasikia. Anasema waandishi mna roho mbaya, mnanongwa kwa sababu mnawasagia sana kunguni makocha.
Mwalimu Muro, karibu sana kwenye VAR.
Mimi bwana, statistics zangu niulize, Allah akitupa uhai kwenye mwezi Juni mwakani nitakuonyesha kwenye
Juni mwakani eh? Hapo utakuwa na rekodi zako hapo.
games 20 nilizoiongoza timu yangu moja inaitwa Boca Junior nimeshinda game 19, nimesare game moja kati ya game 20. Percentage ile tunasemaga winning percentage 98%.
Mwalimu Muro, mimi wakati natengeneza hizo rekodi mimi nitakuwa nachambua sasa. Hapo Mwalimu Muro amefeli moja kwa moja kumuingiza huyu. Bwana, karibu, karibu sana.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, asante sana. Tupo tena na tunaendelea kupambana kuona kusudi la Mungu liko wapi, sababu hapa tupo kwa ajili ya kuinuka tena na kuyafanya makusudi tena ya Mungu.
Ndio. Hakika. Hakika. Mwalimu Muro, umetizama Dar es Salaam Young Africans na aina ya wapinzani ambao wamepangiwa. Kiujumla ni wapinzani wagumu kweli kweli.
Sahihi.
Wapo baadhi ya wadau na wapenzi wa soka wanasema Yanga watanyakua kweli pointi kwa maana nyumbani, lakini nikasema wewe kwa sababu kidogo unaweza ukatizama mambo kwa maono mapana, ukatizama na aina ya wapinzani ambao wapa, unaiona nafasi kunyakua walau alama tena hususan wakiwa katika viwanja vya ugenini. Hapo naomba tuanzie Mwalimu Muro.
Yes, nafikiri ni kitu ambacho kinatokea mara chache sana kwenye soka la Afrika, hasa ukiwa ni timu ambayo inatoka poti ya pili au ya tatu, kuwa na uhakika wa kupata pointi nje ya uwanja wako wa nyumbani, maanake ugenini. Inatokea mara chache na inatokea kwa sababu hata msimu uliopita miongoni mwa timu ambazo zilikuwa na wakati mzuri sana kwenye viwanja vya ugenini ilikuwa ni Orlando Pirates. Orlando Pirates ambayo ilimaliza ikiwa imeongoza kundi lenye Ahly ndani yake, yenye CR Belouizdad ndani yake, yenye Stade Abidjan ya Ivory Coast ndani yake. Huwezi amini, Orlando alipata points 3 mechi ya kwanza tu na Belouizdad pale Algeria. Orlando alipata pointi 3 Cairo pale dhidi ya Ahly, anampa chuma 2. Sawa? Orlando alipata pointi 1 dhidi ya Stade Abidjan ya Ivory Coast.
Manake alifanya package ya pointi 7.
Kwa kati ya 9 za ugenini, wakati nyumbani, au sio?
Ndio.
Alipata pointi 1 tu dhidi ya Ahly, alipata pointi 3 dhidi ya wale Stade Abidjan. Nafikiri pia alimfunga Belouizdad kama hawakusare, lakini ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa na wakati mzuri, sababu zilishinda ugenini mpaka sio vizuri, au sio?
Ndio. Ndio.
Waarabu watatu walicheza na Orlando msimu uliopita.
Ndio.
Alimpiga Belouizdad kwenye makundi, alimpiga Ahly kwenye makundi, akampiga MC Alger Mouloudia Club kwenye robo finali kwake.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kodi alizokuwa anazitumia Orlando msimu uliopita, ambao alikwenda Uarabuni safari hizi
Ndio. 3.
Misri, Algeria mara mbili na kote kaenda akachukua. Yaani Orlando alikwenda Uarabuni msimu uliopita katika safari 4 Tatu kaua.
Ndio.
Safari moja ndo alikuwa nusu finali dhidi ya Pyramids, ndo alienda akafumuliwa na kina Mayele.
Ndio.
Lakini Ahali, MC Alger, Belouizdad, Orlando alibeba
Maanake kila akirudi Orlando Pirates anarudi na kapu la pointi.
kutoka Uarabuni, Afrika Kaskazini ama UNAF.
Ndio.
Sasa Young Africans dhidi ya FAR Rabat, dhidi ya JS Kabylie, dhidi ya Ahli Cairo, inawezekana si kitu chepesi kwa sababu ya rekodi ambazo Yanga imewahi kuwa nazo dhidi ya hizi timu tunazozungumza.
Ndio. Ndio.
Kwanza ukianza dhidi ya Ahli, by the way, Young Africans miongoni mwa timu ambazo kiukweli huwa anasumbuana nazo ni pamoja na Ahli, kwa sababu unaweza kuta mara chache sana Ahli anashinda zaidi ya mabao mawili dhidi ya Young Africans.
Ndio. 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 Ndio.
Utashangaa kapata ushindi wa bao 1-0, au si?
Ndio.
Utashangaa mechi imekwenda matuta kama wakati ule wakina Saidi Bahanuzi, kama unakumbuka vizuri, au sio?
Nakumbuka vizuri kweli kweli.
Kuna mechi iliisha 2-1, tena Ahli alitangulia, baadaye Donald Ngoma akafunga bao la kichwa cross ya Juma Abduli, baadaye Ahli akapiga bao dakika za mwisho, ndo Yanga anapoteza 2-1. Kwa hiyo imekuwaga ni mechi ambayo ina ushindani mkubwa sana na kuchukua pointi imekuwa ngumu, na Ahli akishinda unakuta ni margin ya bao hili ni Ahli hizo zingine, na moja wapo ni imecheza na Yanga tu misimu miwili imepita, au sio?
Moja tu. Ndio.
Lakini this time around bado naiona Young Africans inaweza ikasumbua hata Cairo, na kama wakijikaza wanaweza wakapata hata alama moja. Ni kitu kinachowezekana, kwa maana unacheza na Ahli katika ardhi yake, ukikosa tu discipline anakufunga hata sita, sababu ana quality hiyo.
Ndio.
Lakini ukishakuwa na discipline, ndio maana Orlando alimfunga pale.
Ndio.
Sawa, mtu anaweza akasema sasa ukicompare Orlando inalingana na Yanga. Orlando wachezaji wengi ni wa Kiafrika Kusini.
Ndio.
Yanga amecombine mpaka wa Ivory Coast wako pale kina Pacome, sio?
Ndio. Ndio.
Anao kina Max wa Kongomani, ana kina Dube hao wa Zimbabwe, sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ana kina Balakonte sio akina nani wa Ghana, Guinea huko, sio? Ana top goalia timu ya taifa ya Mali Diarra pale, anao kina Jobu national team Tanzania.
Ndio. Ndio.
Yaani ukichukua ile compare ukasema Orlando na Yanga, sio?
Ndio.
Bado unaweza kuona vikosi sio kwamba vinapishana sana, ni kwa sababu wale wana combination wamekaa muda mrefu na nini, sio?
Ndio.
Lakini kwa maana tu ya kuvuna pointi inaweza kuwa kwa Ahli tukasema ni bado ni probability, haina uhakika 100%, uncertain, kitu ambacho hakina uhakika.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa hawa watu wawili hawa FAR Rabat pamoja na JS Kabylie, inawezekana JS Kabylie ni miongoni mwa wapinzani ambao Yanga hajawahi kukutana nao kwa muda mrefu ama hajawahi kabisa, sababu Yanga kwa pale Algeria wapinzani ambao ana kumbukumbu nao sio wa hivi karibuni ni watatu, au sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ana kumbukumbu na Union Sportive de la Medina USM Alger, hapo ni fainali 2022-23 ya shirikisho, akimfunga pale pale 1-0, bao la Juma Shabani penati, kafanyiwa faulu Musonda, ulitapika, na ndo mechi ya pili ya marudiano Yanga kashapoteza 2-1 nyumbani, na Yanga aliconcede penalty, Zinedine Belaidi akachukua kwenda kupiga, Diarra akasave.
Madina. Ndio. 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 Uwanja ulitapika kweli kweli. Ndio. Ndio.
Wakumbuka ile finali,
Ni quality ya goalkeeper.
you understand?
Ndio.
Kwa Yanga alishashinda mchezo kwenye fainali 1-0, akaondoka na alama.
Ndio.
Kama ingekuwa ni alama tatu unaondoka nazo, ni kwa sababu fainali ni knockout, fainali ni mchezo wa mtoano, lazima apatikane mshindi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani tukishasema knockout game, maana ni lazima mechi iishe kwa nani ameshinda.
Mshindi.
Chezea hata dakika mia ngapi, atashinda mtu.
Ndio.
120 zikichemsha matuta, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo, bahati mbaya nafasi safari mbili zilizofuata hazikuwa nzuri kwao, kwa sababu kwa Belouizdad Yanga alifungwa 3-0. Belouizdad ile ya kina Abdelrauf Benguit, ya kina Abdrahmani Meziane Ben Tahar, unawakumbuka vizuri, goalkeeper Alexis Guendouzi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Haikuwa ni nyakati nzuri kwa Yanga ya Gamondi, na Yanga ndo alidominate ile mechi, alikamata kila kitu, lakini alikuwa anafungwa mabao ya counter attack.
Ndio.
Mabao mawili ya mwanzo yote Amefungwa kwenye counter attack, si ndio?
Ndio. Ndio.
Bao la mwisho alifungwa kwenye open play normal tu katika build up ya kawaida, sio?
Ndio.
Kwa hiyo utaona baada ya hapo MC Alger msimu uliopita akamfunga Yanga mabao mawili, sio?
Ndio.
Kwa hiyo utaona safari mbili za mwisho Yanga hakuwa na wakati mzuri pale, lakini bado hizi safari zote mbili Yanga ndo alikuwa anacheza mpira ndani ya kiwanja. Wao wakaamua kumiliki results, wakamiliki kiwango chao cha discipline ya kimbinu, wakaimaliza mechi, au sio?
Matokeo. Ndio, ndio.
Kwa hiyo utaona kwenye safari ya pale Algeria, kwa opponents ambao nilikuwa na wafahamu waliokutana na Yanga mara tatu za mwisho, wote walikuwa wazito hawa.
Ndio. Ndio.
Usma, Belouizdad, Siara, MC Alger, wote walikuwa wazito.
Ndio.
JS Kabylie anaingia kwenye opponent wazito, japo sio kwa kiwango cha hawa watatu.
Ndio.
Na utafahamu msimu uliopita kamaliza kwenye nafasi ya pili, ndio maana yuko kwenye kombe la Champions League.
Ndio.
Sabingwa alikuwa MC Alger, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwenye shirikisho Algeria wako wawili pia, ambao yupo pia Usma, USM Alger na Belouizdad, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona kwa level ya JS Kabylie inawezekana Yanga akicheza kwa discipline nzuri anaweza akaokota hata ile miongoni mwa zile alama za nje ya mipaka.
Ndio. Ndio.
Simaanishi kwamba ni wapinzani dhaifu.
Ndio.
Joseph Zinnbauer ni kocha bora sana, amechukua ubingwa wa Botola na Raja, kocha msaidizi akiwa Fadlu, unbeaten bila kupoteza mchezo.
Ndio.
Kasha kochi mpaka Lokomotiv Moscow. Ukiangalia Moscow, timu nne dume ni CSKA Moscow, wako Lokomotiv Moscow hao, wako Spartak Moscow, wako Dinamo Moscow. Sasa iwezekane kwenye jiji kubwa la Russia timu kama ile kocha kapita pale akafanya shughuli zake.
Ndio.
Kwa hiyo sio mwepesi. Hata players waliokuwa nao, umeona nyongeza waliokuwa nao wachezaji kina Zinedine, unamzungumza Josephat Athabada alikuwa Singida Black Stars msimu uliopita.
Ndio.
Yaani in short, ukigusa players walioingia pale sio players wa kiwango cha kawaida
Manake sio player wa kuwabeza hata kidogo.
kabisa, lakini ni miongoni mwa timu ambazo ukiwa na discipline unaweza ukatingisha ukaona naokota vipi, japo sio hapa rahisi.
Kokota ugenini. Ndio. Ndio.
Kwa FAR Rabat bado kazi ni ngumu. FAR Rabat ni aina ya timu ambazo walichukua ubingwa mara ya mwisho wa Afrika mwaka 1985. Maana ukizungumza 85 brother, unaongelea ni miaka 40 iliyopita.
Mwaka 1985 kipindi hicho ni muda nakumbuka, lakini ni muda.
Miaka 40 imepita. Unakumbuka?
Lakini ni muda. Ehe, tuendelee mwalimu MURO.
Kijana ulikuwa hata watu hawawazi kama kuna mtu atakuja kuitwa Saidi Tuntu au sio? Kwa utaona miaka 40 iliyopita ndio walichukua ubingwa CAF, lakini ni muda, mabadiliko yashakuwa makubwa.
Ndio. Ndio.
Kwenye nyakati hizi za mabadiliko, nafasi kubwa sana waliofika ndo robo finali msimu uliopita, ambao aliishia kwenye mikono ya Pyramids, au sio?
Ndio. Hakika. Ndio.
Kwa hiyo ukizungumza kwenye kesi ya timu ambazo Yanga akisema anakaza msuli wake anaweza akaambulia chochote, bado binafsi nikiangalia kwa uzito wa hizi timu, at least JS Kabylie, sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini FAR Rabat nikimwangalia na Ahali, unajua wale kuna ile duo die, wanaweza wakaja wakakwambia bwana, pointi zilizobakia nyendo hizi hizi tunagawana vipi?
Tunagawana hapa.
Lakini JS Kabylie si kwa sababu ni timu ya kawaida, sababu na wao washawahi kutoa ubingwa sawa wa michuano pia ya shirikisho, lakini tunazungumza tu kwa maana ile wao pia wako kwenye ujenzi wa timu, wapo kwenye, yani wanaweza kuna baadhi ya vitu wapishana na Young Africans, kwa maana kuna kundi kubwa la players wameingia na kutoka misimu ya hivi karibuni, sababu hivi karibuni tu hata kocha wao Benchikha yule alikuja Simba kutoka Usma aliondoka, Sadio Kanouté ameondoka, yuko Azam FC sasa, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo wapo pia katika ujenzi wa timu yao katika nyakati za hivi karibuni. Kwa hiyo inawezekana ni aina ya timu ambayo ukisema unaenda kwa strategy ya kucheza kigiant, kwa strategy, kwa mkakati, unaweza ukaambulia hata alama ili na zile 9 za nyumbani ukiwa na 10 wewe ni kabisa safari nyeupe.
Moja. Umeingia hakika.
Na hata nyumbani unaweza ukashangaa zile 3 kati ya 9 ikitokea zimedondoka, Lazima ukatafute sehemu ya kwenda kuzireplace.
Ndio.
Nje ya hapo mashindano yatakuwa magumu kwako, lakini ni miongoni mwa timu ngumu, ni Yellows, ni kijani na njano kama walivyokuwa Young Africans wenyewe. Yes.
Mwalimu MURO, umeelezea vizuri kabisa, kwa maana Dar es Salaam Young Africans wakichanga karata zao vizuri wanaweza wakaambulia chochote kule upande wa ugenini, si ndio?
Yes.
Kutokea hapa mimi sina la ziada, lakini leo sitaki tuondoke vivi. Mwage mtazamaji wangu wa JM News TV hapo.
Yes, safari ni ngumu. Afrika Kaskazini kuna jiji la Cairo, kuna jiji la Rabat, mji mkuu wa Morocco pale kwa FAR Rabat. Lakini kuna safari ya Algeria, mahali kwa muasisi wa taifa lao Ahmed Ben Bella. Inawezekana ikawa inaonekana ni usiku wa ndoto ya kutisha, lakini bado inawezekana. Karibu kabisa ndani ya JM News TV, tuendelee kupiga soga za football. Bienvenidos, karibu sana.